Star wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Zuchu pia naye ameendelea kupaza sauti zaidi kuhusiana na tukio la binti wa Yombo ambaye alifanyiwa vitu ambavyo sio vya kibinadamu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameweza kuandika kwamba tunamtaka afande aliyetuma kufanyiwa unyanyasaji yule binti naye akamatwe. Video ile ilijieleza wala hakuna cha kuficha kwa kile kikundi kilitumwa na bosi wao na aliyetambulika kama afande. Mpaka sasa hakuna jina wala sura, mnamficha kwa nini? Lakini pia akasema kwamba yeye ana haki sana kuliko wenzake, kwa nini hatujui hata jina lake? Hatutaelewa kabisa. Akatagi jeshi la polisi Tanzania, tunamtaka afande. Akaendelea anasema mnaumiza sana hisia za watu, hili jambo liko wazi sana, nasimama na binti, haki itendeke. Akawatagi tena jeshi la polisi nchini Tanzania. Zuchu basi ameendelea kuforce zaidi ili haki basi iendelee kutendeka kwa huyu binti. Maoni yako yakoje kuhusu swali hili? Weka comment yako hapo. Hii ni Global TV, jina langu naitwa Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.